Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Basi kama ni mara yako ya kwanza kabisa, nikukumbusha kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kwenye YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba mwanafamilia, hii leo nimekusogezea moja ya taarifa ambayo mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi walihitaji kuifahamu, hasa katika kile ambacho kimetokea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, yani mchezo wa klabu ya Wekundu Msimbazi dhidi ya Azam Football Club. Na katika matokeo hayo Wekundu Msimbazi waliweza kupoteza kwa goli 2-0. Sasa ni kwamba kumekuwa na maswali kwa upande wa mashabiki, hasa ni kwa nini mchezaji wao ambao walitamani kumuona ambaye alifanya mazuri kwenye mchezo ambao ulishachezwa kipindi cha siku 2-3 zilizopita, ukiachana na mchezo huu ambao umechezwa na kufanikisha katika mchezo huo ulifanikiwa kwa klabu ya Wekundu Msimbazi kushinda goli 3-0, na mchezaji wao muhimu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu katika mchezo huo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kucheza, lakini pia aliweza kufanikiwa kupata au kufunga goli katika mchezo wake wa kwanza toka asajiliwe na klabu ya Wekundu Msimbazi, na mchezaji huyo si mwingine ni Bajaber. Sasa ni kwamba katika mchezo huu dhidi ya Azam FC Bajaber hakuweza kuonekana katika wachezaji ambao walicheza katika mchezo huo, na kitu ambacho kilileta maswali hasa kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Sasa ni kwamba kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba Bajaber japokuwa amepona majeraha yake, lakini kocha amekuwa na wasiwasi mkubwa hasa kumchezesha michezo yote mfululizo kwa kuwa tayari ameshatoka kwenye majeraha. Kwa hiyo anatakiwa apate dakika kadhaa, yani dakika chache miongoni mwa mechi ambazo klabu ya Wekundu Msimbazi itaendelea kuzicheza. Kwa hiyo ili kumweka fit zaidi, lazima mchezaji huyo aweze kupatiwa dakika kadhaa za kucheza, yani asichezeshwe dakika 90 na ili hali kwamba alimetoka kwenye majeraha. Kwa hiyo huenda ikamsababishia pia aweze kupata majeraha mengine. Kwa hiyo ili kumweka fitness anahitaji kucheza dakika kadhaa katika baadhi ya michezo na si kucheza dakika zote 90. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyo ni kwamba ni swala zima la kumfanya mchezaji huyo awe fiti na ili aweze kurudi katika hali yake ya fitness ule wa kawaida. Kwa hiyo mwanafamilia, yani hichi ni ndicho ambacho kinaendelea hususan kwa mchezaji huyu Bajaber, kwamba kutoonekana mara kwa mara, japokuwa alionekana kwenye mchezo ambao Wekundu Msimbazi walishinda goli 3-0, lakini kwa baadhi ya michezo ameonekana kutojumuishwa. Ni kutokana na hiyo ya kwamba mchezaji huyo kwa kuwa ametoka kwenye majeraha, basi inamlazimu au anatakiwa kupata baadhi ya dakika kadhaa.